Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, akienda kulitafuta kombe lingine la tano msimu huu akiwa katika nafasi ya pili ya msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara akitanguliwa na mpinzani wake klabu ya Yanga. Sasa unafahamu pia umeweza kushuhudia weekend hii, yani wiki siku nyuma iliyopita, siku ya jana aliweza kuchukua kombe la nne, yani nazungumzia kombe la Mapinduzi Cup baada ya kuweza kumchapa bao 1-0. Hapa nazungumzia Azam FC, ukaweza kushuhudia akiondoka na kombe hilo wekundu wa Msimbazi. Pia unafahamu sasa hivi ni kipindi cha usajili, yani dirisha dogo la usajili, na umekuwa ukiweza kusikia majina tofauti tofauti yakiweza kutajwa kujiunga na klabu ya Simba. Pia unazungumzia moja kati ya wachezaji mahiri kabisa ambao waliwahi kupita ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hapa nazungumzia Clatous Chota Chama. Unafahamu kama Chama aliweza kuondoka Simba na kuelekea kule Berkane, kwenye klabu ya Berkane nchini Morocco, akienda yeye pamoja na mchezaji wa Yanga, hapa nazungumzia Tuisila Kisinda, lakini mambo yakawa sintofahamu kwa upande wa kule Berkane. Chama akawa anapitia nyakati ngumu kuweza kuonesha ule umahiri wake. Sasa ukaweza kushuhudia Simba wakiweza kumuhitaji kuweza kurudi kwa mara nyingine ndani ya kikosi chake cha Simba akiwa chini ya kocha mpya Pablo Franco. Sasa ukawa umesikia Yanga wanamtaka, Simba wanamtaka, hatimaye leo hii umeweza kushuhudia klabu ya Wekundu wa Msimbazi wameweza kutangaza rasmi kabisa kuweza kumsajili nyota huyo wa kimataifa kutoka Zambia Clatous Chota Chama kwa mara nyingine akiweza kurudishwa na kuweza kutambulishwa leo hii kwenye makao makuu ya Wekundu wa Msimbazi Dar es Salaam Kariakoo, ukiweza kushuhudia Chama akisaini mkataba wa kuitumikia Simba wa miaka miwili. Unazungumzia wenye dau la shilingi zaidi ya milioni 400. Unaambiwa kwa taarifa za ndani kwamba ameweza kupatiwa kama sehemu ya uhamisho wake kutoka kule Berkane kuweza kurudi ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, bingwa mara 4 huyu. Kwa hiyo unaambiwa sasa hivi pokea shughuli hii kutoka kwa Pape Ousmane Sakho, kule kuna Kibu Dennis, huku kuna Clatous Chota Chama, kule kuna MK14 Meddie Kagere. Utaweza kushuhudia makali ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club baada ya usajili huo kuweza kufanyika. Chama pia ameweza kufunguka na kuweza kushukuru mashabiki wa Simba kwa kuwa wavumilivu kuweza kumvumilia, ameweza kuondoka, lakini pia ameweza kurudi, bado anaonekana kama wana mapenzi na yeye, na Chama amesema kwamba ataendeleza ule moto ambao alikuwa akiweza kuuwasha takriban kama msimu ule uliopita ambao aliweza kuondoka na kuweza kuwapatia Wekundu wa Msimbazi kombe la nanili, unazungumzia kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, kombe la FA aliwapatia, pia akaweza kuwapatia nafasi ile ya klabu bingwa barani Afrika hatua ya robo finali. Kwa hiyo Chama ana mengi makubwa ya kuweza kuifanyia Simba kwa mujibu wa wale ambao wameweza kumsajili, wanasema kwamba bado kama vile wameweza kumtumia robo tu. Kwa hiyo robo tatu nzima ya Chama bado makali yake hajaweza kuonekana. Weka maoni yako kwenye upande wa comment.